Hello everyone, welcome to my channel Cook with Zeddy. Leo tunawaandalia magluba Arabic food na hizi ndizo ingredients zetu za leo. Tuko na mchele, tuko na mabunguliani, tuko na nyama, tuko na carrot, tuko na corn flour, tuko na pilipili boga ya green, ya red na ya yellow, tuko na viazi, tuko na tomato, tuko na onion, tuko na garlic, tuko na oil, tuko na spices zetu, tuko na chumvi. Tunaendelea na mapishi yetu, keep watching. Kama mnavyoona hii ndio nyama yetu tumeibandika. Tunatia chumvi kijiko kimoja. Tunaacha nyama iboil for 30 minutes ipate kuiva vizuri. Kama mnavyoona nyama yetu sasa hivi inatokota, tunangojea ikauke maji ya kwanza, tutie maji ya pili, iendelee kutokota for 30 minutes. Unaiacha nyama itokote. Kama mnavyoona nyama yetu imeshakauka maji, tunaongezea maji ili izidi kutokota, izidi kulainika. Kama mnavyoona nyama yetu tayari imeshaiva, tutaimimina kwenye bakuli, alafu tutaonesha namna ya kukaanga maboga boga yetu. Kama mnavyoona tayari tushabandika mafuta yetu, tunachoma viazi vyetu, tunavitia viazi vyetu kwenye karai. Hauviachi viive sana kwenye mafuta, vinatakaniwa viive kiasi. Tunavikoroga kiasi, tunageuza geuza, tunaviacha vitokote. Kama mnavyoviona viazi vyetu viko tayari, tunavitoa. Tunatia corn flour ya mahindi. Corn flour zetu ziko tayari, tunazitoa. Hauziachi zikaiva sana, yani ipate steam ya mafuta, mvuke wake kidogo. Kisha tunatia carrot. Carrot zetu ziko tayari kama unavyoziona, zimeshaiva na mvuke wa mafuta, tunazitoa. Sasa hivi tunatia mabilinganya yetu kwenye mafuta, tunakaanga. Huyawachi yakae sana, kiasi yageuke brown. Ni mapishi rahisi, ukinifuatilizia mwanzo mpaka mwisho wa chaneli yangu. Kama unavyoyaona yamebadilika rangi, tunayatoa tayari. Tunayatoa. Unayaacha yashuke mafuta, unaacha yashuke mafuta. Na hizi ndizo maboga boga yetu ya leo. Tutabandika sufuria, tutaonesha namna ya kukoroga rosti lake. Tunatia mafuta yetu, tumebandika sufuria, tunatia mafuta yetu kiasi. Utii mingi, kuna wengine hawapendi mafuta mingi. Tunaacha yapate kwa muda. Sasa hivi tuachia vitunguu vyetu maji, tunavikoroga, tunaviacha kidogo viive na mafuta. Hatuviachi viwe golden brown sana, kiasi tu. Tunaendelea na mapishi. Tayari kama unavyoviona vitunguu vyetu vimeshaiva na mafuta, tukuviacha viwe golden brown. Tunatia thom, garlic, Koroga, tunaviacha kwa muda kiasi. Tayari kama mnavyoviona garlic na vitunguu vyetu maji vimeshaiva. Hatuviachi viwe golden brown. Tunatia tomato zetu, tunazichanganya huku zinaendelea kuchanganyika. Tunatia chumvi kijiko kimoja. Sasa hivi tunatia beef masala kiasi kijiko kimoja kidogo. Tunatia manjano kijiko kimoja. Tunatia mixed spices kijiko kimoja. Kabla tujasahau na curry powder kwa ajili ya kuongeza harufu nzuri na ladha tamu. Huko vikiendelea kutokota, tunatia iliki, tunatia mdalasini, tunatia karafuu kuongeza harufu. Kama mnavyoona tomato zetu na ingredients zote zinatokota, tunaongezea tomato paste kwa ajili ya kuongeza rangi. Tomato paste tunaikoroga. Huweki moto mwingi, unaweka moto kiasi ili vitokote taratibu taratibu. Sasa hivi tunatia nyama yetu kama unavyoiona, tunatia nyama, tunatia na supu yetu, tunaikoroga kama mnavyoiona, yummy. Tunaiacha itokote ishikane na all ingredients, all spices, everything na tomato, kila kitu. Sasa hivi tunatia maji kiasi, utii maji mingi size. Kama mnavyoona rosti letu liko tayari, alishaiva. Taonesha namna ya kuboil mchele wetu. Kama mnavyoona tayari maji yetu tumeshabandika na yako karibu na kuboil. Tunatia iliki, tunatia mdalasini, tunatia na karafuu kwa ajili ya kuleta harufu nzuri kwenye mchele. Kabla tujasahau na chumvi ni muhimu kwenye chakula. Chumvi tunatia kijiko kimoja na nusu. Tunayaacha maji ya boil sana, tutie mchele wetu. Tayari sasa hivi maji yetu yameshaanza kuboil, tunatia mchele wetu. Kama mnavyoona tunatia mchele wetu. Kama mnavyoona tunaukoroga mchele wetu. Tunakoroga kiasi, kisha unauacha uboil, tunaumwaga maji, tunaendelea na mapishi. Sasa hivi mchele wetu kama unavyoona umetokota, tunaumwaga maji. Tayari kama mmeona tumeweka sufuria yetu ini, tumetia na mafuta. Unaizungurusha mafuta, ipakike pakike mafuta. Kabla ya kudecorate, tunatia maboga boga yetu, mabiringanya. Kama mnavyoona tayari tumeshapanga, tunatia rosti letu sasa hivi. Tunateka rosti letu la nyama, Tunamwagia, naendelea kumwagia. Uhakikisha unanyunyiza kila mahali rosti. Kisha tunatia mchele wetu tulio boil, tunaufinika, tunafinika maboga boga yetu na wali juu. Kama mnashaona, hii ni layer ya pili tumedecorate. Tunaongeza mchele, tunatia mchele juu kama mnavyoona. Tunaendelea mapishi yetu ya leo hayo magluba. Tunaufinika ule rojo. Unavyoona tayari hii ni layer ya tatu ya mwisho, ambapo juu tunaufinika na wali mweupe tena. Unavyoona tayari tumeshaufinika wali wetu kwa juu, tunafunika na foil ili vipate kuiva na mvuke. Tunafunika, tunaviacha for 20 minutes, kisha tutaonyesha namna ya kukiserve magluba yetu. Kama mnavyoona tayari magluba yetu tumeweka mezani tayari kwa kuliwa. Don't forget to subscribe, like and share to my channel. Thank you.